Tunaenda na habari yetu ya mwisho hapa, lakini sio kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Hapana, habari zitaendelea kuja na kuja. Usichoke tu kutazama Peace TV. Kuna habari hapo inayosema mke aruhusiwa kuachwa na bwana India kwa sababu nyumba yao haina choo. Muona hiyo habari hiyo?
Aisee, hatari sana. Mahakama kaskazini mwa India imempa ruhusa mwanamke katika jimbo la Rajasthan ruhusa aachwe na mumewe kwa sababu nyumba yao haina choo. Wakili wa mke alidai kuwa kwa vile mume hakumjengea choo ndani ya nyumba katika miaka 5 ya ndoa, basi huo ni ukatili. Jaji alisema kwenda kufanya haja nje ni kitu cha aibu na ni kumwadhibu mwanamke kukosa kumwekea mwanamke pahala salama anapokwenda haja. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF lilisema kuwa karibu nusu ya watu nchini India, karibu watu milioni 600 hawana choo. Mwaka uliopita mwanamke alikataa kuolewa na mwanamume mmoja katika jimbo la Uttar Pradesh baada ya mwanaume kukataa kujenga choo.
Naam, hiyo ni habari kutoka India huko jamani, watu hawajengi vyoo. Naam, na huo ndo mwisho wa habari zetu, au tunaweza tukasema taarifa ambazo tumetoka kusomea hapa mimi na Anifa Hassan. Naomba usichoke kutazama Peace TV. Asante sana kwa kutazama. Goodbye.